Together, hatuna pasta, hatuna sadaka. We worship here and we go home. Hai, pande wa mataifa yote.
Nice, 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 nice.
Pole pole, hapana.
Power! Power! Hapana reject! Anza na reject! Anza na reject!
Reject! Akisema reject tunasikia.
Afande, ungesema reject kwanza.
Mtukufu Lais, Mtukufu Lais ameamua he doesn't give a about anyone. Like, nani ametoka kuwatch hiyo mahojiano yake? Nani amewatch tu hiyo mahojiano yake na kina Linus Kaikai? Yo, Linus Kaikai amemuulizaje? The people, sisi kina sisi, tunauliza tu swali, when will he stop lying? Si amefume, si mapua imepanuka, si amekuwa red. Akaambia Linus Kaikai, si watu wameuliza, hiyo ni wewe kwa sababu unipendangi. Mtukufu Lais, it is us. Bado akaambiwa, oya, the rest wamemwambia kabla tukuje mahojiano tumeuliza watu, tukuje tukuulize maswali gani, na wenyewe wameamua tukuje tukuulize, when will you stop lying? Akaanza kuongelea mambo na fertilizer, ati nilisema fertilizer itatoka 17,000 to 2500, was that a lie? And then I promised people about the house levy, and then yo, why are you contradicting yourself? We are just asking a simple question. When will you stop lying? Then akaambiwa Linus, no, Linus Kaikai. Amemwambiaje? Amemuuliza, amemwambia since umesema mimi nakuona ever since, like the questions I'm asking are from me, not from the people. Let you answer yourself. Jijibu. Wacha tukuonyeshe videos za kitambo of what you promised the people and may you answer the questions. Hata ajengoja videos ziekwe mti yangu. Let me tell you maina. Let me tell you. Amekach. Akashikwa na kiwaru hapa. Unaona venye mnakuanga wanaume wanakuanga na Adam's apple up. Sasa yake imemshika kiwaru up, akakuwa msoft up. Ni kama amepaka nini turmeric ya skincare. Akajibu hivi. You cannot bring biased videos and start cutting the places that I was talking back then so that people can ask me questions. Those are biased videos. How did you know the videos are biased? And you have not even watched. So you know you have been lying to kufu lies. And una jam, una catch. What to happens with kitu tunaita acceptance and accountability. Just kuja, you know what you did, right? Githurai bado hatujasikia mtu yoyote akijitokeza, either ni MP ama ni wewe ama huyo vice wako, none mwenye ametoka akasema I am very sorry for what really happened. We are going to take responsibility and help the families. We haven't had a word from you kusema tu sorry basi. You're just out here acting defensive and saying and calling us criminals, at the same time calling us your daughters and sons.
We cannot be criminals and daughters and your sons at the same time. And criminals and daughter and sons cannot be in the same sentence. It's either we are criminals the way you decide, ama you are daughters and sons. And if you are daughters and sons, start behaving like so. Let me ask, watu walikuwa Uhuru Park place penye inakuanga Uhuru, watu wanafaa watembee, wajivinjari, wafanye whatever they want. What really happened today? Wakukuwa wanaandamana, by the way, ni kuwasha candle. Si wewe umeshindwa hata kutake responsibility for what your people did. Tunaenda tu kuwasha candles, watu wenye walipoteza maisha yao, watu waende wa pay their last tribute. Bado unaumwa na watu kupay their last tribute. Hadi kifo, unataka kutax kifo. Yo, mtukufu Rais, you're continuing to trigger us. Kaende kaende. Sawa? You may be young but not stupid. Enzi za kwako si enzi zetu. Enzi zenyu nyinyi you are mumu. This time round ni sisi ndio tuko.
Well, you guys should give dialogue a chance. At least he has withdrawn the finance bill.
Umesikia chenye huyo wa dialogue tumpatie chance chenye amesema? Ameulizwa akipiga kampeni zake zile ambazo alikuwa anakimbia akitupromise sisi, akitueleza, akifungua mdomo wake tamu ambao umepakwa asali. You promised the youth, you promised the jobless people that you're going to create opportunities and you're going to create spaces and places for jobs. Tumerukwa, tumetokwa. Tujione sana, tujikute siku ingine. Amesema aje? Kabla hajaingia na akiingia alikupata jobless. In short, shauri yako. Yo, any platform sahi, post picha ukismile utuambie what's funny. Nini hiyo inakufurahisha? Nini hiyo inakubamba? Like sahi unafaa, mtukufu rais, unatupandisha pressure. Umesema ulitupata aje? Na kabla hujaingia pia tulikuwa aje? Yeah. Alafu unajua sasa ukiongea sisi si zile enzi za mama. Unajua Mau Mau vita zao ni picha tu na story tunaambiwa. Us, sisi tuna record. Kuja ujione kababa, kuja si wewe ndio uliongea zile enzi. Ndio huyu wewe hapa. Can you explain? Mama wakukuwa na evidence like what really happened. It was their word against the other ones. Acha nikwambie, kama wabeberu walirudi kwao, Sugoi si mbali.